Wasiliana na daktari kupitia kwa nambari yake inaanza na 07. Unawasiliana naye tu na anakuja anamfukuza tena bila fujo, Bila wala ishara wala sauti yoyote ile.
Bila kutumia kelele. Yes, no.
Anaona shh, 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 we, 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 toka, toka.
Toka. Anaitwa paka. Paka ana mipaka yake. Unaona?
Ndio akaitwa paka.
Akaitwa paka. Unaona? Kwa hivyo terms and condition apply.
Haya. Dakika 45 tayari zimekatika. Daktari, mambo ni mengi, muda ndio mchache.
Ndio.
Bado Mwangaza tunaona ataendelea kuangaza angaza. Tumeangalia pia na masala mengineyo yale ambayo tumeyapiga msasa kiasi cha haja.
Naam.
Lakini hili suala la Mwangaza nadhani tutalipata vizuri hivi sasa kwa kisheria.
Naam.
Na dukuduku lako wewe kwanza pamoja na la msikilizaji, kwa sababu pia wengine Wamesema kwamba hawaelewielewi, hawajui, hawafahamu, Wanaona huku wametolewa, halafu hawa waambie hawa sisi tumemtoa na nyinyi mtoeni, hawa wamtoe, alafu huku anaambiwa bado, mahakama inasema bado.
Naam. Nini?
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tutakuwa tunayatizama kwa ujumla.
Ndio.
Na wakili ambaye tulikuwa tunamtarajia tayari ameshawasili kuangazia mambo masala kadha wa kadha. Lakini daktari, kabla ya kumkaribisha mgeni wetu, tulikuwa na swala lile la wale watoro waliotoroka seli.
Yeah, Naam.
Alafu a serial killer who confessed to have killed 45 women.
42, bro.
45.
45, oh?
Yeye amesema 45. Yeye. Sasa kama wale watatu hawajapatikana, yeye amesema nishaua 45 kufikia sasa.
Oh, yeah.
Na hiyo ni self confession, hajalazimishwa na mtu. Leo kwa njia ambazo kesho alikuwa anahitajika kuwa mahakamani,
Amezama.
Ndani ya seli.
Kuna movie inaitwa Escape from Sobibor. Sobibor War. Ndio ile ambayo jamaa waliweza kutoweka na kaenda zake. Sasa kizungumkuti kiko hivi. Kwa sababu sisi ni binadamu.
Ndio.
Na hii kesi tayari bado iko mahakamani. Unaelewa?
Ehe.
Na uchunguzi bado unaendelea.
Ndio.
Hivi tunavyozungumza kuna baadhi ya maafisa kadhaa wameshikwa. Lakini kitendawili kiko hapa. Ndani ya mzinga wa nyuki.
Aha.
Ndani Mzinga wa nyuki.
ya mzinga wa nyuki.
Na ule mzinga wa nyuki uko na nyuki. Imekuwaje queen akaibwa?
Ndani ya mzinga wa nyuki. Na nyuki kibao ndani yake. Na hapo hapo queen akaenda.
Unajua wale nyuki huwa wana queen. Ndio wanamguard mpaka ile asali inapatikana.
Inapatikana sana.
Sasa queen ameibwa.
Hiyo inaitwa prison break hiyo.
Unaona? How? Kwa hivyo hilo ni swala la kujizungumzia wakati mzuri tunaofika, lakini kwa sasa tutakuwa tunazamia yale maswala ambayo tulikuwa tunazungumza kupitiana kisheria, mahakama, na wale ambao wananchi wapiga kura, unaelewa, wapiga kura na wanasiasa.
Ndio.
Hii ni kitendawili kiko katikati hapa ambacho hatujui who is fooling who.
Hilo ndio swala nyeti, msikilizaji. Mgeni wetu kishawasili, tuama papo hapo, usibonyeze kidude ili tufaidike wote kwa ujumla.
Every thought I have and every word I share.